Utakapofanya biashara, utakapofanya chochote, utakapolima, utakapofuka, Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke, Bwana akumbuke maisha yako, Bwana akumbuke maisha yako. Paka hayo mafuta kwenye mikono. Tumishi, nipake na tunataka tumalize. Hii kazi ni kubwa sana. Hii kazi ni kubwa sana. Shika hayo mafuta. Sema, Bwana Yesu, nimeshika mafuta, naenda kuyaweka kidogo kwenye mkono wangu, ishara ya kuvunja madhabahu iliyojengwa. Ufanye kazi utajirike, ufanye biashara utajirike, ulime shamba utajirike, ufuge utajirike, uchimbe madini utajirike, uende nje nje utajirike. Navunja hiyo madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyanyua juu, punga huo mkono wa kushoto tu, wa kushoto tu, wa kushoto tu, wa kushoto tu. Sema nakumbuka, sema nakumbuka madhabahu yoyote kwenye mkono wangu, naondoa madhabahu ya madeni kwenye mkono wa kushoto katika jina la Yesu. Nyanyua juu, punga juu, madhabahu ya utajiri, madhabahu ya utajiri, punga, punga, punga. Hiyo ni madhabahu ya utajiri. Enda ukafanye kazi, utabarikiwa katika kazi, utabarikiwa katika kazi ya mikono yako. Enda ukalime, utabarikiwa huko. Enda kafanya biashara, weka uze hata nyanya, fanya biashara hiyo, Mungu atakubariki. Anaangalia imani yako. Enda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Sema amen. Mkono wa kushoto, wa kulia, mkono wa kulia umebeba wingi wa siku, wingi wa siku. Ukiona mtu ameparalyze mkono wa kulia, mauti inamfuata. Ukiona mtu ameparalyze upande wa kushoto, maana yake uchumi wake umepigwa. Ukiona mkono, maana imeandikwa kwenye Methali 3:16, ana wingi wa siku kwenye mkono wa kuume, umebeba wingi wa siku, umebeba uzima na kutokuharibika. Roho ya kifo kwenye mkono huu wa kulia iachie, na nyoosha juu, nyoosha juu, mkono wa kulia, nyoosha juu, nyoosha juu, nyoosha juu. Kila mtu ana malaika wake Mungu amempa. Kila mtu anatembelewa na malaika wake sasa hivi. Malaika wa uzima watakutegea mitego, hautakufa, hautakufa, hautakufa. Watakutegea mitego, hautakufa. Watakutengenezea ajali, hautakufa. Watakutengenezea balaa, hautakufa. Roho ya kifo, madhabahu ya kifo ninaiondoa kwenye mkono wako wa kuume katika jina la Yesu. Ewe madhabahu ya mauti, toka kwenye mkono wake wa kuume, toka kwenye mkono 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 wa kuume, toka kwa jina la Yesu, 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 toka. Nyosha mikono yako mbele, ishara ya kupokea. Unapokea nini? Unapokea tulichokiomba kwa imani. Nyosha mikono yako juu, ishara ya kupokea na ishara ya kujazwa Roho Mtakatifu. Nasikia kuna mtu sikio lake moja halisikii. Weka mkono tu pale, unasikia saa hii sikio lako nasikia haisikii, anasikia tangu leo hii. Yaani wewe ambaye sikio halisikii, tangu leo hii sikio lako limepona na utasikia. Sema, Bwana Yesu, ninapokea, ninavuta baraka zangu. Anza kuvuta, nyosha mikono, vuta katika jina la Yesu. Nafungua mbingu zako sawasawa na Isaya 65 inasema, laiti ungepasua mbingu, moto ungeshuka na milima ikateketezwa, vichaka.